Taarifa kutoka huko jijini New York nchini Marekani zinasema kwamba mwanamke aliyeongoza kikosi cha kigaidi cha wanawake wa IS, yani Islamic State, ahukumiwa miaka 20 jela. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi zinasema kwamba mwanamke aliyekiri kuongoza kikosi cha wanawake wote wa kikundi cha kigaidi cha Islamic State, yani IS, hivi sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela huko nchini Marekani. Taarifa zinasema kwamba mwanamke huyo anayejulikana kwa jina la Alison Fluke Ekren mwenye umri wa miaka 42 kutoka Kansas huko nchini Marekani alifanya vitendo vya kigaidi nchini Iraki, Syria na Libya katika kipindi cha miaka 8. Pia taarifa zinaendelea kusema kwamba mwanamke huyo alikiri kutoa mafunzo ya kijeshi kwa zaidi ya wanawake na wasichana wapatao 100 wakiwemo wenye umri mdogo kabisa wa miaka 10. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.